Hii ni Sauti ya Uzima, kipindi ni Mtu wa Biblia. Tunakwenda kumzungumzia Mfalme Yoashi. Huyu ni mmoja kati ya wafalme ambao walianza kutawala wakiwa ni vijana sana. Mfalme Yoashi ni nani? Tunakwenda kuangalia huyu Mfalme Yoashi alikuwa ni nani. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 11 na mstari wa 21 inazungumzia habari za huyu Mfalme Yoashi. Miaka 7, huu ni umri ambao Yoashi alianza kutawala. Alidumu katika utawala kwa miaka 40. Isingekuwa rahisi kwa mtoto wa umri wake kutawala. Je, ni nini kilimsaidia huyu mfalme mtoto kutawala? Alifanya kazi chini ya kuhani Yehoyada, na hii ilikuwa sababu kubwa iliyomsaidia sana katika uongozi wake. Yehoashi anayejulikana pia kama Yoashi alikuwa mfalme wa 8 wa Yuda na mwana pekee wa Ahazia aliyebaki baada ya mauaji ya kifalme yaliyoamriwa na bibi yake Athalia. Mama yake alikuwa Silba Belsheba. Wafalme wa Pili sura ya 12 na mstari wa kwanza unazungumzia kwamba ufalme wake ulikuwa mwema sana machoni pa Bwana wakati ameanza kutawala. Yako mema yaliyofanywa na Yoashi na tutakwenda kujifunza ni yapi mema ambayo yalitendwa na huyu mfalme mdogo Yoashi. Jambo la kwanza jema ambalo lilifanywa na Yoashi ni kuchangisha michango. Tunajua kabisa kama huna uwezo wa kukusanya michango kwa watu unaowaongoza, unapoteza sifa za kuwa kiongozi wao. Wafalme wa Pili sura ya 12 mstari wa 4 hadi wa 5 unazungumzia habari ya Yoashi kuchangisha michango. Na lengo la michango hii ilikuwa ni wapate fedha kwa ajili ya kurekebisha nyumba ya Bwana. Kusudi ilikuwa ni kurejesha mahusiano ya wana wa Israeli na Mungu, lakini baada ya michango kukusanywa, makuhani walikula pesa za michango. Kusoma mstari wa 6 sura hiyo ya 12 inazungumzia habari hiyo. Baadaye alikuja na mpango wa namna nzuri ya kuitunza ile pesa. Lakini pamoja na mazuri yote, yako maovu ambayo yalifanywa na huyu mfalme mdogo Yoashi. Jambo la kwanza ambalo halikuwa zuri lilifanywa na Yoashi ilikuwa ni kutoondoa mahali pa juu. Hakuondoa mahali pa juu, na hivyo kutokuondoa mahali pa juu, watu waliendelea kuabudu miungu, maana hiyo ndio sehemu ambayo walitumia kufanyia ibada za miungu. Ukisoma kitabu hiki cha Wafalme wa Pili sura ya 12 na mstari wa 3. Lakini kitu kibaya kingine ambacho kilifanywa na huyu mfalme Yoashi, alianza kukubali ushauri wa watu wasioamini. Hii ilikuwa ni baada ya kifo cha kuhani Yehoyada. Aliwasikiliza wasioamini. Kusoma kitabu cha Nyakati wa Pili 64 na mstari wa 17 inazungumzia habari ya yeye kuanza kuamini watu wasioamini. Lakini jambo la tatu baya ambalo lilifanywa na mfalme Yoashi ni kuwa ibada za miungu zikarejea. Aliingiwa na kiburi cha utawala, wakuu walimsujudia, akaruhusu ibada za miungu. Kilichosababisha haya kutokea ni kwa sababu tu yeye alianza kuingia katika mashauri ya watu wasioamini. Kisoma kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 17 hadi 18 inazungumzia habari hizi za miungu kurejea na ibada zake. Jambo la nne baya alilifanya ni kuruhusu Zakaria mwana wa Yehoyada kuuawa. Huyu kijana alisimama akipinga yale yote mabaya aliyokuwa akiendelea kuyafanya. Hivyo mfalme aliamuru auawe na hakukumbuka wema aliyotendewa na baba yake akiwa hai. Soma kitabu cha Nyakati wa Pili sura ile ya 24 mstari wa 20 hadi 22. Pamoja na yote ambayo aliyafanya mema na mazuri, lakini alikuwa na mwisho wake. Kama tunavyojua kwamba kila ambaye tunajifunza habari yake ana mwanzo na mwisho. Nao watumishi wake wakaondoka wakafanya fitina, wakamuua Yoashi katika nyumba ya Milo, hapo panaposhukia Sila. Kwa maana Yozakali mwana wa Shemeathi na Yozabadi mwana wa Shomeri watumishi wake wakampiga naye akafa, wakamzika pamoja na baba zake mji wa Daudi. Lakini yako mengi ya kujifunza kupitia maisha ya mfalme huyu mdogo alianza kutawala akiwa na miaka 7 tu. Moja kati ya kitu ambacho tungependa kujifunza kupitia maisha yake, huwezi kuendelea kama huwezi kufanya kazi chini ya mtu mwingine. Hii itakusaidia kuwa katika eneo husika. Kuchagua watu sahihi wa kushauri, kwa kuwa ushauri ndio huharibu tabia njema ya watu. Huyu mfalme alikuwa mwema kwa miaka ile tu ambayo kuhani Yehoyada alikuwa hai, hivyo ni vyema kuyaishi mema hata baada ya wasimamizi kutokuwepo. Yoashi aliacha mashauri ya Bwana na kuwasikia watu wasioamini. Tumsikilize Bwana kila wakati na tutasimama katika njia iliyo sahihi. Hadi wakati mwingine katika kipindi hiki cha Mtu wa Biblia. Mungu akubariki sana. Amen.